Ishu ya Zari the Boss Lady inaendelea kwenda viral. Of course, siku ya leo kama utakuwa umepitapita kwenye mitandao ya kijamii kule Instagram, of course utakuwa umekutana na hii story, hopefully utakuwa umekutana nayo. Story ya Zari the Boss Lady kutotokea kwenye ile show ya Kings of Club ambayo ilikuwa inafanyika London, White Party ambayo iliandaliwa na yeye alikuwa ni mtu ambaye anatakiwa kufanya show hapo, and of course yeye hakutokea. So kuna vitu vingi sana ambavyo viliendelea na yeye alitoa sababu kupitia Insta story yake. Kuna huyu mrembo ambaye anaitwa Lady Na, mapema leo amefanya interview na kipindi cha Mashamsham, and of course amefunguka vitu vingi sana kuhusiana na issue ya Zari the Boss Lady kwamba anamdai. Huyu ndo mrembo Lady Na, ndo ambaye aliandaa hiyo show. Zari alikuwa anatakiwa kuperform hiyo show, aliandaa. Sasa baadaye Zari the Boss Lady inaonekana kuna vitu ambavyo alivifanya. Of course alikuwa anataka pesa yake alipwe. Alivyofika hotelini pesa yake ya kulipwa alikuwa anaambiwa mpaka akifanya show yake ndo pesa atapewa na huyu mrembo Lady Na. Sasa baadaye Lady Na amekuja kuzungumza vitu vingi sana kupitia Wasafi FM kwamba Zari alilewa na alikuwa anataka Rayvanny na pamoja na Gigy Money wasiende kwenye hiyo show na yeye hakutokea kabisa. Mida ya saa 7 alizungumza hivyo. Zari the Boss Lady baada ya kuona hivyo vitu amekuja kujibu of course kupitia Insta story yake, na amejibu vitu vingi sana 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 akizungumza hiyo issue ya huyo mrembo Lady Na kumchafua na kumuongelea vibaya. Of course kazungumza vitu vingi sana, nataka nikuachie tu hapa video ambazo zinamuonyesha Zari the Boss Lady akiwa anaongea hivyo vitu na ametumia Kiswahili sana. Hopefully utaelewa ni kitu gani ambacho wanakizungumzia hapa. Ni bifu ambalo linaendelea na hili bifu linavyoonekana litafika mbali sana, hivi vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi, cause kila mtu hataki kushuka na kila mtu anajikuta yeye ni god, ni big, na yule mrembo anasema kwamba sasa hivi anamdai Zari the Boss Lady takriban milioni 21. Huyu ni Zari the Boss Lady akiwa anaongea hapa.
Vinatembea social media, yani najibu kwa comment hapa na hapa na kule, but let me tell you something, hakuna mtu mwenye anaweza kufanya promo ya show for one month. Nikajibeba, nikawacha watoto wangu, biashara, vitu vyangu vyote nikawacha. Kwanza hapa ni mbali, mjue mbali, nitoke huko nifike hapa nifanye show ya kwanza sijalipa, alafu unaniambia asubiri, tafanya hivi na hivi, and I'm going to be okay with that. Kama huwezi kulipa mtu, tafadhali mwambie, naomba dada yangu, nitakufanyia visa, nitakununulia ticket, nataka nifanye show na mimi nipate kitu kidogo, tutafanya hivi na hivi, then I will see if I want to come or not. Lakini kunitoa kwangu alafu naambia Zari, taongea ukifika hapa nitakulipa, alafu nafika unaniambia oh, subiri subiri. Mimi nikikataa kutoka kuingia show ya pili, and then you saying oh, Zari amenifanyia vibaya. I think you're playing victim here, and stop going around tarnishing my name when you know exactly what happened. You know what you failed to pay. Kama huwezi alafu wewe hapo unaweza kuniona unaniharibia mimi. Mimi huniharibii because kwanza cha kwanza kabisa mimi I am self-made. Wewe ni promoter, you still need to bring other artists, you need to do other shows. The way you are doing your things, unashinda kunilipa, alafu unasambaza passport yangu na mume wangu, alafu unasambaza chat, si una, professionally I don't think there's anybody else who wants to work with you. It's not even about me. Yani watu kabisa wataogopa kufanya kazi na wewe. That you should know. Mi uniharibii. Mi nina jina. I've built my name. Wewe bado you getting into these games, you unajaribu games, you don't know how to do it. Unajaribia, don't even sit there thinking unamharibia Zari. Watu wataogopa kufanya kazi na wewe. Okay. Sasa unachukua chati o eti nilikuomba unisaidie kununulia mume wangu ticket. Si kuomba. Hizo nilikuwa hela zangu that you were going to pay me. Yani ulikuwa unaenda kutumia hela yangu kumnunulia. Sasa ifike kuingia show, mimi sijalipwa. Tulifanya Saturday sikulipwa. Unanipa story, unanipa story. Na kwambia mpaka saa 7 usiku namwambia basi hela za Saturday nitapata kesho, lakini naomba nipewe hela za nini? Hela za jana Friday saa 7 mpaka inaingia saa 9 asubuhi, like saa 9 alfajiri, I think it's alfajiri, like 3 a.m. asubuhi. Klabu inafunga saa 10, saa 9:30 unaenda sijui wapi, unakusanya kusanya pesa huko chini unaniletea kama maskini.
Unaniletea hizo pesa kama maskini, alafu unaniforce na attitude mbaya, sio kwa vizuri. Zari, hebu maybe pesa zangu ziko kwa account ama imekuwaje? Unanielezea kama mtu tukakubaliana, okay, I'll come and do it. Umekusanya vipesa huko chini, umekuja unanipa attitude. Nikasema like seriously, unanitreat like no bitch, I've been in this country. Mimi wala siku sio like I'm bragging or anything. Nishakuwa huko mara nyingi mpaka hii kwanza hii country ni it's old. Hii country ni nzee mwenzangu, like there's nothing tena kukuja hapa. Mimi naenda Dubai. I don't wanna lie to you. Dubai is like the eat place. Unaona, sa mtu anakwambia oh sijui nini, mimi kuja hapa, I've been here, there's nothing that I want here. Lady Nana, nakwambia kabisa, there's nothing that I want here. Mi nishakuja hapa na watoto wangu walikuwa wanachezea Manchester Soccer Academy. I think we used, tulikuwa kwa ndege sana tunakuja hapa. Google it, it's here. Sasa we hapo unaona, no bitch, you don't know who you're talking about. Hebu fanya kidogo ni Google and UK, Google Zari and London and my trips. Nilikuwa nalala huko Marble Arch, Tiso Marble Arch, Google. Tunakaa one week tunalipa £5,000. Na hizo that time £5,000 mwenzangu just to sleep in a hotel. Bitch, I've had money for a long time. I'm old. Dada, I am old money. New money ndio hawa watu wanapiga piga vidil alafu wanaingilia kwenye social media wanajifanya oh tuna hela nyingi nini. I am old money. Old money ndio watu wenye wamekuwa na hela for a long time and they maintain that status for a long time. Mi sio mtu wa kuona leo eti kuna something UK ni babaike sana and all that. I came hata not getting paid is because you spoke to me like a sister. Zari, njoo ukifika nitakulipa. I'm like, ah, huyu mtu namjua. You know, like I know you as a sister. Nikasema nikifika we'll talk. Mimi, you can ask the people that I've worked with. Nimekuwa Element siku ile. Ask the management of Element. My manager couldn't let me leave South Africa without payment. Waulize. Lakini I was like, no, Gaston, let me go. Like, that's my sister. I know that girl. Alafu sasa hivi ndio ananifanyia hivi, you're all over the place, running around for interviews, unatumatuma watu wanitukane for what? Itakuwa tu umesahau who you are dealing with. Wallahi, umesahau who you are dealing with. I am not new money. Huwezi kufail kunilipa. And let me tell you something kabisa, what she didn't tell you, what she didn't tell you. Nilimpa red card yangu. Akaniambia, Zari, I'm your sister. Hizo hela I can't afford. Akaniambia nisaidie tu because I'm trying to get into this game. Yani wakiona nimeleta mtu kama wewe, like it will grow my CV. Akasema, oh, Ladynana amemleta Zari, you know, it's big. Akaniambia, I'm like, it's fine, I will come. I will come. Nikamfanyia, nikakuja. Sasa hivi nakuona nakimbia huku ma interviews sijui wapi na wapi. Mimi I've slept in some of the best hotels in this country. And that is tangu miaka, like until now I'm still keeping my status. Unaniweka in a service travel lodge where truck drivers and bus drivers are sleeping to rest so they can continue their journeys. Me and this one, mimi nakuachia kama mkubwa wako. Nakuachia kama mkubwa wako. We can only grow if we learn to accept our mistakes. Ukikubali makosea, like nimekosea hapa na hapa na hivi, hapo you can grow. Lakini wewe kila saa ukijionaga wewe ndio wewe, huambiwi kitu, you always right, or you don't own up to your mistakes, or you're not even sorry, or you don't even apologize, you cannot grow. You cannot grow. Hayo yote imetokea kwenye club because ulinipa attitude, unaletea pesa, umetoa huko chini unaletea attitude, alafu you just throwing that money on bed. I'm looking at you and my husband is like, no. Nikamwambia kina Rayvanny and Gigy Money, guys, na Luish, nikamwambia, you know what, you guys go. Just go and do this. This has nothing to do with you. Mimi nakaa hotelini, but you guys go. Wakatoka. Siku, I didn't refuse anyone. Wallah. Kasam, ask nani huyu? Ray and Luish, I told them go. Duniani hakuna mtu mwenye anayejua yote, hakuna mtu mwenye akili nyingi sana. Ndio maana hata marais wanakuwa. Sasa wenye mnaingilia hii vita kama hamnielewi, unajua kwa kizungu wanasemaga kuna three sides of a story. Kuna her side, kuna my side na kuna the truth.
Okay? Sasa wenye wanaingilia mnataka tu kuropoka because you want likes na mafollowers na wenye wanatukana. Nishawaambia there is no new word. Dictionary haijatoa matusi mapya, ndio yale yale, nothing new. So mkiingilia hizi vita, sometimes you need to understand which war are you going into.
So hivyo ni vitu ambavyo Zari the Boss Lady ameviongelea na of course ameweza kuaddress hapo kitu ambacho kilitokea, na huyo mrembo pia Lady Nana, watu wanasubiria reaction yake cause ni mtu ambaye anaonekana ni anaingia ni of course kwenye hizi mishe za kuandaa ma event na vitu kama hivyo, so alikuwa anataka respect ya Zari the Boss Lady kumwandaa kwenye show yake. Let me know on comment section, uweze kuniambia hapo nadhani ni nani ambaye yuko right, yuko sahihi kuhusiana na hiyo issue. Watu pia wanasubiria reaction ya Lady Nana. Lady Nana itakuwa vipi baada ya kufanya interview na Wasafi FM? Mpaka wakati mwingine tena, hii ni The Third TV.